Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga nasi Talent TV, asante wewe ambaye umeichagua. Lakini pia kama tayari ushakuwa ni moja kati ya wadau wetu, tunakuomba endelea kukaa na sisi, achia komenti yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zote za hapa Talent TV. Kubwa zaidi pia ni kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook. Huko tunakutana pia kupeana zile info mbalimbali za kimichezo na burudani. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Hebu tuangalie tuna nini ambacho tumekuandalia. Bwana, kupitia kwa wachambuzi wa soka hapa nchini, Edo Kumwembe anasema kuna wachezaji wa Simba lazima wapewe mkono kwa heri. Tunataka tufahamu ni kina nani hao. Anasema unakubaliana na Edo Kumwembe kuwa kuna baadhi ya wachezaji Simba wanatakiwa kupewa mkono wa kwaheri? Yeye anasema hivi, katika dakika za hizi za lala salama, sidhani kama kuna watu wataweza kuleta ujanja ujanja na kupewa mikataba mipya baada ya safari ndefu ambayo Simba wameipitia. Tunajua kabisa huyu anastahili mkataba mpya, huyu akipatikana mchezaji mzuri kwenye nafasi yake apewe mkono wa kwaheri. Simba wenyewe wanajua kwa sababu walipewa watu muda wa kuokoa mikataba yao, lakini naona ngoma Simba imebaki vile vile. Kuna watu pale wanahitaji mkono wa kwaheri, labda wale ambao mikataba yao ni mirefu, yani legacy, mikataba mirefu itakuwaje, wapewe au vipi? Sawa. Kwa wewe ambaye pia unaendelea kutufuatilia ni kwamba Azam FC wameshamalizana na Aishi Manula, wamevunja mkataba wa Aishi Manula na majira ya joto tajiunga nao. Mshahara wa milioni 21 kwa mwezi, atakuwa mchezaji mzawa pekee anayelipwa mshahara mrefu nyuma ya Feisal Feitoto. Je, unakubaliana na hilo? Ni kweli Azam wameamua kumpa Manula mkataba? Endelea kukaa na sisi, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ni kwamba tu unaambiwa Azam FC wameshamalizana na Aishi Manula, wamevunja mkataba wa Aishi Manula na majira ya joto atajiunga nao. Mshahara wa milioni 21 kwa mwezi, na unaambiwa atakuwa mchezaji mzawa pekee anayelipwa mshahara mrefu nyuma ya Feitoto. Mimi langu jina Mshana Ali, nitani mchana utakuwa hujakosea. Nifuatilie kunako mitandao yangu ya kijamii.